Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, baad. Mshairi mmoja anasema salu shababa shababa alasri kam hafadhu min surati alqalami au min surati alasri wa kam hadithan li khairi lkhalqi qad fahimu wa huwa almusaddaqu ba'da alwahyi fi lkalimi. Salu shababa shababu alasri kam hafidhu, waulize vijana, ulizeni vijana, hasa hawa vijana wa sasa, kam hafidhu, wamehifadhi sura ngapi ngapi katika Qurani, min surati alqalami au min surati alasri, kama vile surati alqalami au surati alasri au sura zinazofanana na hizo kwenye Qurani, wamehifadhi sura ngapi? Wa kam hadithan li khairi lkhalqi kad hafahimu, hadithi ngapi za mbora wa viumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo wamezifahamu? Na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora baada ya Qurani, wamehifadhi hadithi ngapi? Walakinnahum hafadhu al-aflama majinatan manan wa lahanan, lakini wao wamehifadhi nyimbo tu, mafilamu tu, ambayo kusema ukweli wamehifadhi, lakini Qurani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hamna chochote. Hao ndio vijana wa sasa hivi. Lakini vijana hao wa fil masajidi la talqa illa alharami, misikitini huwezi kuwakuta vijana isipokuwa wazee tu. Lakini vijana wa fil maqaha, kwenye mambo ya kipuuzi ya uzinifu, wao wanaenda mbio kama vile anayekwenda mbio mtu anayefanya sai kule Maka. Huu ndio msiba wa zama hizi, vijana wengi kabisa wanaenda mbio kwenye mambo yasiyokuwa na faida katika dunia hii. Na ukipita mtaani ukimuuliza unajua sura gani, hajui. Umehifadhi sura gani, hajui. Swala hajui. Sura mwenyewe ipo kwenye jina tu. Nasalullah salama.